Suluhu ya kurejesha uongozi wa kiraia na kurejesha katiba ya nchi ambayo imesimamishwa kwa sasa ili nchi ya Sudani iweze kuendelea na shughuli za maendeleo kama kawaida. Lakini pia tumezungumza kuhusiana na hali ya kisiasa ya Algeria. Pia imetokea mageuzi ya kiutawala kupitia maandamano na maandamano ya wananchi, na hivyo sasa Algeria iko katika utaratibu wa kuandaa uchaguzi mpya na hali ya kisiasa pale Algeria imetulia na wananchi wanajiandaa kushiriki kwenye uchaguzi mpya. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tumejadili theme ya mwaka huu ya Umoja wa Afrika ambayo it's the year of refugees, returnees and internal displaced persons. Kwa hiyo hiyo ni tumeipa uzito mkubwa kwamba Waafrika wengi wanaishi bila vibali, wanaishi bila hati za kusafiria, wanaishi bila document ndani ya nchi za Afrika. Kwa hiyo namba ile imeongezeka, lakini pia kuna kundi kubwa la wakimbizi kutoka nchi mbalimbali za Afrika ambao wamekuwa wakihama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa mfano nchi ya Kameruni inaathirika sana na watu wanaohama kutoka Central Africa Republic, wanaohama kutoka Chad kutokana na migogoro ya Boko Haram, lakini pia kuna makundi mengine upande wa Somalia ambayo yanaathiriwa na mashambulio ya Al-Shababu. Lakini pia upande wa Afrika ya Kaskazini kuna kundi kubwa la vijana kutoka Afrika Magharibi na Kaskazini linavuka bahari ya Mediterranean kuelekea Ulaya kutafuta maisha. Hawa pia ni wakimbizi ama ni watu ambao wanaishi bila vibali ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo Umoja wa Afrika mwaka huu ni mwaka ambao unajadili ni namna gani tutaweza kugeuza tatizo la wakimbizi kuwa lina manufaa ya kiuchumi kwa nchi za Afrika, lakini pia kulipunguza kwa kiasi kikubwa kwa kuhakikisha kwamba nchi wanachama Umoja wa Afrika wanatengeneza utaratibu wa kuhalalisha na kuwarasimisha watu ambao wanaishi bila kuwa na hati maalum ama hati sahihi za kuishi katika nchi husika.